Walimu tunatumia sana mikopo kausha damu. Tuache kutumia mikopo kausha damu. Na jambo hili lipo sana. Mimi napokea kesi nyingi sana za mwalimu amekwenda kukopa, akikopa anapeleka na ile kadi ya ATM, kiparata. Yule jamani mkopesha anabaki na kiparata na password. Mshahara ukiingia tu jamani nenda kukosomba zote. Mwalimu anabaki hana hata shilingi 100. Sasa hata kwenda ofisini inageuka kuwa nini? Adhabu. Kwa sababu hana anachokipata mwisho wa mwezi. Kwenda ofisini inakuwa nini? Mzigo. Mwalimu anakuwa na hasira za hapa na pale zisizoeleweka, nyumbani na kwa watoto wapi? Mashuleni. Ndio unakuta mwalimu mtoto kakosea kidogo, kachukua sijui mti, sijui mchi, kamtwanga nao kichwani. Stress, msongo wa mawazo inapelekea kutokuwa na nini? Na afya ya akili, kwa sababu ya mikopo kausha damu. Na kesi hizi ziko nyingi. Kimuuliza mwalimu mwenyewe sasa, hivi kwa nini ulifanya vile? Baadaye sasa ametulia. Hivi kwa nini kosa hili la mtoto uliamua kuchukua adhabu hii uliyompa? Ukiendelea ndani sana, unajua sisi waajiri na viongozi tumefundishwa kabla ya kuchukua hatua usikurupue kumchukulia mtu hatua, jua kwanza kwa nini amefanya hicho alichokifanya. Kwa inawezekana ukamchukulia mtu hatua ukamkasirikia mtu ambaye unataka umhurumie kabisa. Yaani unaweza ukakasirika ukamwadhibu mtu ambaye unataka umhurumie. Bahati mbaya sana afya ya akili haionekani kwa macho na haipimiki kwa nini? Kwa mikono au kwa macho. Kwa ni mpaka ufanye counseling, umpe nafasi mtu akumsikiliza, utagundua huyu ana changamoto ya afya ya nini? Ya akili. Na utajua changamoto hiyo ya afya ya akili imetokana na nini? Na mikopo kausha damu. Kwa mikopo kausha damu inapelekea watumishi wetu hususan walimu baadhi kupata changamoto ya afya ya akili. Na mimi NMB nitawaomba kama kuna baadhi ya maeneo tutawaomba mtusaidie pia ni katika eneo hili, kuwapa elimu sahihi, lakini kuwasaidia katika swala la afya ya nini? Afya ya akili. Ni kweli mimi nakutana na kesi, unakaa unawaambia HR, hebu kaa kabla ya kumchukulia hatua, hebu kaa naye mzungumze naye. Taarifa zinazokuja sasa baadaye unamuonea huruma. Kwa tuache. Tunaelewana walimu? Mnipigie makofi nawaambia ukweli. Inakuwa ifanyiki sawa sawa. Lakini baadaye mwisho wa yote unaweka ajira yako rehani. Unahatarisha hata ajira yako. Sasa ukishatoa corporal punishment au severe punishment kwa mwanafunzi, kesi ikija kwetu, si ndio? Na nikiangalia kama hiyo adhabu uliyoitoa haipo kwa mujibu wa nini? Wa miongozo, mimi naanza utaratibu wa kuchukua hatua za kinini? Za kinidhamu. Sasa upate Mungu, muombe Mungu upate kiongozi ambaye anaelewa. Lakini ukikuta ambaye ananyooka tu na sheria, hakuna mambo ya hekima na busara, sio? Unajikuta umekwenda na nini? Umekwenda na maji. Tusaidiane. Tunaelewana jamani? Kukumbushana sisi kwa sisi, kuelimishana sisi kwa sisi, kuambiana sisi kwa sisi. Kwa mwalimu fulani tumeona unaenda kuchukua mkopo sehemu fulani, huko hakufai. Ukitaka mkopo nenda wapi? Nenda NMB.